Safi safi mzima.
Habari ya siku nyingi.
Tunamshukuru Mungu alhamdulillah.
Mambo yanaenda.
Kukucha kuna kucha.
Eh, bwana. Sawa.
Karibu.
Ah, shukrani bwana. Watu wanazidi kuchukua balozi huko Pimbi, kumepoa huko vipi?
Balozi sio fashion.
Mm.
Sawa. Kila mtu anatamani kuchukua balozi, lakini pia balozi sio fashion.
Mm.
Alafu sio lazima wote tukimbilie kuchukua hela za ubalozi.
Mm.
Sawa. Kuna watu wengine wanachukua dili zingine ambazo hazihusiani na ubalozi kabisa, na wewe huwezi kuziona kwa macho ya kawaida.
Mm.
Si umeelewa? Kwa hiyo ni kitu kizuri kuchukua balozi, na hakuna mtu ambaye hatamani kuchukua ubalozi.
Mm.
Lakini sio watu wote, yani wote tu waongeaji basi tuwe na balozi.
Mm.
Hapana, tunagawanya mianya. Mianya iko mingi sana. Mimi nikikuonyesha hapa nina wadau tu ambao mimi wananitumia hela, wadau tu ambao wanatuma hela tu kwa Mr. Pimbi kwa kazi kubwa ninayoifanya.
Mm. Mm.
Sawa. Hela ndogo ndogo, lakini imagine mtu anavyokutumia alafu anakuambia hela ya soda tu hii.
Mm.
Hii ni shilingi ngapi? Hii hapa. Hii ni euro hapa haionekana vizuri, lakini kwa TZ shillings ni 200,000 na ngapi?
210,000.
210,000. Hiyo ni mtu anakutumia tu unywe chai na kuonyesha nyingine ili ujue kama sisi tunaishi, sio lazima upate balozi. Umeelewa?
Mm.
Hii ni shilingi ngapi? 270,000.
270,000.
Umeelewa? Hii ni hela ambayo wapo wadau tu wamekaa huko, wengine wako Ujerumani, wengine wako Canada, wengine wako Austria, wanatuma tu hela.
Mm.
Umeelewa?
Yeah.
Ziko hela nyingi sana, ziko hela nyingi sana.
Kibosi siku hizi mnaishi kibosi.
Tunaishi vizuri kwa kweli.
Mungu ana bless.
Tuishi kwa masimango.
Mm. Kwa wale wazee wa kutuonesha majumba bilioni ngapi?
Hii ni shilingi ngapi?
Mm?
Ni hela ndogo, lakini mtu anavyokupa tu hujafanyia kazi. Hii ni shilingi ngapi?
Mm. 200,000.
200,000 nyingine.
Mm.
Umeelewa? Kutoka benki ya CRDB.
Mm.
Hizi hela ninazokuonyesha ni hela za wadau tu ambao wanafurahi kile kitu ambacho Mr. Pimbi nakifanya. Umeelewa? Kwa hiyo mtu unakuta anakuingizia 200,000, mwingine anakuingizia dola 300, mwingine anakuingizia dola 500. Umeelewa? Hapa tunavyozungumza mimi nina ubalozi wa shule inaitwa Tigohan Nursery and Primary.
Mm.
Hawajataka place kwa sababu zao binafsi.
Binafsi.
Hawajahitaji nini place. Lakini ada ya hii shule ya mtoto kwa mwaka ni milioni 4. Mimi nimepata hii balozi, wameniambia watoto wangu wote. So wameniambia na tayari nimeshawahamisha watoto wangu. Wote wanasoma pale.
Mm.
Free, kuanzia uniform, sijui socks, sijui kiatu, sijui wanahudumia watoto wangu, madaftari, begi, kila kitu wanawahudumia watoto wangu. Na ni mkataba wa maisha. Yaani maisha mimi nitakuwa balozi wao, maisha mazima watoto wangu watasomea pale. Kwa nimeambiwa nizae kwa wingi.
Kazi uifanye.
Sasa huna stress ya kusomesha, huna stress yoyote.
Mm.
Unaambiwa wewe zaa kwa wingi.
Na hakuna idadi ya watoto.
Sasa umeambiwa leta idadi yoyote ambayo wewe unaweza, imradi tu wawe watoto wako, wasio watoto wa mjomba wala shangazi. Kwa hii ni balozi ambayo nimeipata mimi, sijafanya place. Kwa hiyo sio kila kitu ama hizi show off zinazoonekana huyu sikapata balozi fulani sijui nini, kwamba kila mtu naye ataenda hivyo hivyo.
Mm. Mm.
Kila mtu ana njia yake ya utafutaji wa pesa. Sisi tunaongea hivi, sio lazima tupate ubalozi. No, kuna source nyingi ya pesa tunaingiza sisi, mtu mwingine ambaye yuko mbali hawezi kuona. Sisi peke yetu ndo tunaona. You get the point?
Ya, nakupata.
Kwa hiyo kimya kimya tunamkimbiza mwizi kimya kimya.
Sasa sawa, tumeona
Weka hapo dada, unaniletea kabisa hapa, nipo kwenye vyombo vya habari.
okay, tumeona pia hapa juzi juzi bwana Baba Levo kusaga katikati, Harmonize akawakusanisha pale, akawashikisha mikono, bifu zimeisha, mambo ya kupelekana polisi, kukabana tena, zile design kama zimeisha, na kila mtu aliondoka pale amefurahi. Baada ya kuona hii issue umeipokeaje ukiwa kama mdau, pia ukiwa kama mtu ambaye pia unatoa facts na kuchambua hii industry ya burudani kwa ujumla?
Baada ya kuona hili tukio kwanza, ulilipokeaje na ulilichukuliaje? Na unafikiri ni nani ambaye alikuwa wa kwanza kumwomba mwenzake msamaha au anataka mwenzake yaishe?
Mimi binafsi nalifahamu hili jambo vizuri kuliko baadhi ya watu. Unajua kitu asichokijua watu ni kwamba Harmonize ndo ameamua kumaliza matatizo na wale watu ambao wote alikuwa hayuko nao sawa. Sio Baba Levo, sio Diamond, sio na. Ila Harmonize yeye ndo ameamua kumaliza matatizo yake. Yaani kuto kuelewana na wale watu ambao alikuwa haelewani nao, na sio wanamuziki au ambao wako kwenye industry ya entertainment kwa ujumla, ni watu wote, haijalishi ni mwanamuziki, anaamua kumaliza matatizo yake na mtu mmoja baada ya mwingine.
Wote.
Kwa alianza na Diamond Platnumz, amefuata Baba Levo, na yeye ndo ameamua kumaliza ya matatizo, sio mtu mwingine.
Okay.
Umenelewa? Kwa hiyo ni jambo jema sana unapoona msanii anapoamua kumaliza matatizo yake na watu ambao yuko nao katika matatizo, na sio msanii. Hili jambo tunahitaji sisi sote binadamu tuliweke katika ubongo wetu wa akili, tumalize matatizo yetu na watu wote ambao tuna tofauti nao au tuna tatizo nao, hasa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo Harmonize ametumia mwezi mtukufu wa Ramadhani kumaliza matatizo na watu ambao hayuko nao sawa. Kwa hiyo ni jambo jema sana na ni jambo zuri sana na ni jambo la kujivunia kuona Tanzania kama tunaweza tukapata wasanii ambao wanaweza kumaliza matatizo na watu ambao wako nao tofauti. Hii ndio tafsiri nzima ya kioo cha jamii. Na mimi nimefurahi sana the way ambavyo Harmonize ameamua kuchukua njia sahihi ya kumaliza matatizo na watu binafsi pasipo kusukumwa wala kuambiwa na mtu yoyote. Ni mtazamo wake yeye mwenyewe. Na tunasema alianza kwa Diamond, lakini alianza pia kwa Rayvanny.
Okay.
Jambo lilianzia kwa Rayvanny, baadaye likaja kwa Harmonize, na sasa umeona limehamia kwa Baba Levo. Kwa hiyo ni jambo jema sana na mimi nimefurahi, na mtu yoyote ambaye anazungukwa ama ana imani huwezi kufurahia kuona watu fulani wakiwa hawaongei. Umeelewa? Acha mziki uongee, vurugu haziwezi kutusaidia kupeleka mziki wetu mbali, na hazijawahi kusaidia vurugu kupeleka mziki mbali.
Umesema ameamua kumaliza tofauti zake na watu wote. Kwa maana hiyo tutarajia.